Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, hatimaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na swala nzima linaloendelea kuhusiana na Sabina Chege kutolewa katika mrengo wa Azimio la Umoja, hasa katika chama cha Jubilee kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, habari zinazoendelea kutufikia hivi sasa katika dawati letu la habari ni kuhusiana na uamuzi ambao Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuuchukua kuhusiana na kile ambacho mahakama iliweza kuzungumzia kwa Sabina Chege kuondolewa katika chama cha Jubilee. Hivyo basi ni wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukubaliana na swala hilo, kwani mapema miezi michache iliyoweza kupita Sabina Chege aliweza kuhudumia serikali Kenya Kwanza na kutafuta nafasi njema ya kuchukua chama cha Jubilee na kujiunga na serikali Kenya Kwanza. Hii ni wazi kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kufurahishwa na hatua na kitendo alichoweza kunuia kukitekeleza Sabina Chege kwa kumbandua mamlakani ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili aweze kuchukua chama kile cha Jubilee na aweze kujiunga na serikali Kenya Kwanza, jambo ambalo mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla limeweza kukubaliana na jinsi ambavyo mahakama imeweza kukubali na kuamua Sabina Chege aweze kuondolewa katika chama cha Jubilee.